Sina uwezo, sina pesa, Mungu hakunijalia, lakini uongozi Mwenyezi Mungu amenijalia, hiyo najua 100%. Hiyo ninajua niko naye na nina uhakika ya kwamba kuna 140 million ambayo inaingia, ambayo ina support kusaidia mkulima, ina support kusaidia wafugaji, ina support kusaidia vijana, ambayo ni pesa ya CDF. Tukikaa chini pamoja, tutajua ya kwamba itasaidia watu wote na jamii zote zitakuwa sawa na watu wataishi kwa amani bila upendeleo yoyote. Swali langu ni ya kwamba watoto, endapo umenunua kitu ukapeleka nyumbani, kwa sababu tuko na jamii tofauti tofauti ndani ya Bura constituency. Leo ukinunua kitu kupeleka nyumbani, ukiona watoto wawili wanapigania hiyo kitu, utafanya namna gani? Unachukua kwao, ndio ili wasiendelee kufanya nini? Kupigana. Katika kila mrengo tuko na watu wawili wawili wanapigania kiti ya Bura, na lao wangelikuwa wanasimama kwa sababu ya jamii, hawangepigania kiti ya Bura. Kweli ama uongo? Kwa sababu wanapigania kiti ya Bura na wamezuiliwa na majamii ambaye zimewataaza wao, ni kwa sababu wao hawataki interest ya jamii faulu. Kila mmoja anang'ang'ana na interest yao, na kama kila mmoja anang'ang'ana na interest yake, mwenye amesimama na kwa peke yake ni Saddam Hassan Shora. Naomba mnipigie mimi Saddam Hassan Shora, kwa sababu nikiangalia nitawataja, mtaniruhusu. Mheshimiwa Soba anapigana na Mheshimiwa Rehema kung'ang'ania kiti ya Bura constituency, wote wametoka ndani ya nyumba moja. Mheshimiwa Yakub Adow anapigana na Mheshimiwa Khalid Dugal kwa sababu ya kiti ya Bura constituency, wote wametoka ndani ya boma moja. Mheshimiwa Dube anapigana na Mheshimiwa Abdullahi kwa kiti ya Bura constituency, wote wametoka boma moja. Saddam Hassan Shora ni kijana yatima, kijana mpole, kijana ambaye nyinyi mnamjua, amesimama peke yake. Venye wao wanapigana, hawapiganii interest ya jamii, wanapigania interest zao. Ilikuwa ni jamii mmoja amejitoa akaachia nani, akaachia mwingine. Kwa vile wanapigania hii kiti, wanyang'anye, mpatieni huu mmoja ambaye ako peke yake. Nawaomba na wanyenyekea, kila kitu wa kuwapatia, lakini naamini mkinipa uongozi, tutaongozana vizuri, tutasaidiana, tutasomesha, tutang'ang'ana mpaka dini ya Mwenyezi Mungu tutaikuza. Hatuna Islamic Center ndani ya Bura constituency. Tutahakikisha watoto wamehifadhi Quran, tutahakikisha watoto wamekuwa na Islamic Center, tutawasomesha mpaka university, tutawasaidia na tutahakikisha jamii yote imekuwa sawa.